Kesi inayomkabili Fatma Kigondo maarufu kama Afande ya kuwatuma vijana kumbaka na kumwingilia kinyume na maumbile binti mkazi wa Yombo Dovya jijini Dar es Salaam imeendelea hii leo Oktoba 15 mwaka 2024 katika kituo jumuishi cha utoaji haki Mahakama ya Hakimu Mkazi Mkoa wa Dodoma. Na katika kesi hiyo ya jinai ya Afande Fatma imetolewa maamuzi madogo baada ya upande wa mlalamikaji kuiomba mahakama itoe amri ya kukamatwa kwa mtuhumiwa na kufikishwa mahakamani hapo kutokana na mtuhumiwa kutokufika tena mahakamani hapo. Hakimu anayesikiliza kesi hiyo namba 23627 ya mwaka 2024 Nyamburi Tungaraja wa Mahakama ya Hakimu Mkazi Mkoa wa Dodoma ametoa uamuzi kuwa sio kazi ya mahakama kumkamata mtuhumiwa na kumpeleka mahakamani. Akizungumza nje ya mahakama hiyo, wakili wa upande wa mlalamikaji Peter Madeleka amesema amekusudia kupeleka maombi katika Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Dodoma kuweza kuangalia na kupitia uendeshaji wa shauri hilo kwa kudai ni ukiukwaji wa sheria. Aidha, wakili Madeleka amebainisha kuwa amekusudia kumpeleka mahakamani hakimu wa Mahakama ya Hakimu Mkazi Dodoma Nyamburi Tungaraja kwa kumkosea heshima mbele ya mahakama baada ya kitendo cha kumfokea. Na mapema hii leo, wakati kabla ya kesi hii haijasomwa, wakili upande wa mlalamikaji Peter Madeleka aliomba mahakama hiyo kutoa amri ya kumkamata na kumweka rumande mshtakiwa huyo kwa ajili ya usalama wake kama ambavyo ilifanya kwa washtakiwa wengine. Na hapa wakili upande wa mlalamikaji Peter Madeleka anafunguka zaidi.
Kama kwamba mahakama ipendezwe kutoa amri ya kumnyima dhamana Fatma Kigondo ili aweze kukaa gerezani kwa sababu mashauri au tuhuma zinazomkabili ni tuhuma kubwa zinazohusu ubakaji, kitu ambacho kinamhatarishia maisha kama ataendelea kukaa mtaani. Na haikuwa mara ya kwanza au haitakuwa mara ya kwanza kwa mahakama ya hakimu mkazi Dodoma kuwanyima washtakiwa dhamana. Itakumbukwa kwenye kesi ya Nyundo na wenzake walikuwa wanakabiliwa na mashtaka kama haya ambayo yanamkabili Fatma Kigondo, walinyimwa dhamana kutokana na mashtaka yanayowakabili kuwa na hatari ya kuweza kuwafanya maisha yao yaweze kuwa mashakani. Kwa hiyo mahakama ilitoa amri wale wakae magereza Isanga mpaka kesi yao itakapoisha, na kesi yao iliisha, wakakutwa na hatia, wakafungwa kifungo cha maisha gerezani. Kwa hivyo na sisi tukawa tumeomba kwamba mahakama ya hakimu mkazi Dodoma iweze kufata mkondo huo huo kama ambao imeshauanzisha kwenye mashauri mengine yanayofanana na haya kwa kumnyima dhamana Fatma Kigondo ili aweze kukaa gerezani akisubiri hatima kwenye kesi inayomkabili. Kwa hiyo baada ya kusikiliza hoja zote hizo mbili, Mahakama ya Hakimu Mkazi Dodoma ilipanga leo tarehe 15 mwezi wa 10 mwaka 2024 kuja kutoa uamuzi sasa kwamba yenyewe ina msimamo gani na imeona nini kwenye hizo hoja ambazo tuzileta mahakamani siku ya tarehe 7 mwezi wa 10 2024.
Kutokana na mshtakiwa huyo Bi Fatma Kigondo kutokuweza kufika mahakamani, kesi hiyo imeahirishwa hadi Oktoba 16 mwaka huu itakaposikilizwa tena katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Mkoa wa Dodoma.